Mifuko ya PSSSF, halafu mwajiri kuchangia asilimia 15. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kwamba michango yako inaingia kunakotakiwa kila mwezi, na sasa hivi wamerahisisha, unaingia mtandaoni unajisajili PSSSF, halafu ukisha ukaweka cheki namba yako unakuwa na access ya kugugo na kutazama tu kwamba michango yako mwezi huu imeingia, mwezi gani kuna magepu, na ukiona kuna gap ufuatilie, kwa sababu hii inakuja kuwa na effect kwenye mafao yako ya kustaafu. Kwa hiyo ni vema tukahakikisha kwamba michango. Sasa hapa ukarabati wa afya kwamba umeumia ukiwa kazini, kimsingi umetibiwa, lakini unatakiwa kuikarabati afya yako mpaka irudi mahali pake. Kuna ukarabati unatakiwa kufanyika, kwa hiyo nao yanaingia kwenye malipo ya fidia. Inasema fidia kwa mfanyakazi haiwezi ambaye amepata ajali akiwa kazini katika kipindi hicho, na mfanyakazi au amewasilisha madai yake ya fidia kwa mkurugenzi wa mfuko wa fidia. Kwa hiyo unapoumia ukiwa kazini, mwajiri anawajibika kutoa matibabu kwa mtumishi kwa muda ambao yeye atakuwa anatoa taarifa kwa mkurugenzi wa mfuko wa fidia. Taarifa za ugonjwa hali kadhalika natakiwa kutolewa kwa mwajiri. Mfanyakazi au mwanachama, mfanyakazi au chama cha wafanyakazi kinatakiwa kutoa taarifa ya ugonjwa wa mfanyakazi kwa mwajiri ndani ya siku 14 za kazi kutoka siku ambayo ugonjwa huo umebainika. Kwa hiyo mtumishi anapougua pia taarifa zitolewe kwa mwajiri. Anaweza akatoa mfanyakazi mwenyewe.